Kutuletea kituo chetu cha afya cha Marie Stopes katika ukanda wetu na hasa katika halmashauri yetu ya mji wa Makambako. Tunawashukuru sana kwa dhati kutoka kwenye sakafu yangu, tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi huwa napenda sana napozungumza niwe jirani na wenyewe walionipa ridhaa. Walionipa ridhaa ya kufanya nini? Ya kuzungumza kwa niaba yao. Si ndio jamani? Au mnasemaje? Sasa niseme kifupi tu na nyinyi watu wa habari. Kituo hiki cha afya kabla hakijawa kituo cha afya, mgeni rasmi, nikiwa diwani wenu, mwakilishi wenu wa kata ya Makambako, ikiwa kata moja, hizi leo hapa zimezaliwa kata 9 ambazo mimi nilikuwa naongoza kama diwani wa kata moja. Tulipoona tuna tatizo kubwa la matibabu, tuliwafuata Marie Stopes. Mimi kama diwani niliinuka kwenda makao makuu ya Marie Stopes pale Dar es Salaam kuwaomba watuletee huduma ya afya katika ukanda wetu huu, na washukuru walikubali kwamba katafute eneo, sisi tutakuwa tayari. Nikaja kutafuta eneo, majengo haya ni ya kwangu, yalikuwa ya mimi Sanga. Tunaelewana jamani? Wakakubali, wakaniambia kuna baadhi ya vitu niboreshe, nikaboresha. Baadaye tukaendelea kuwaomba, na mimi baadaye nikiwa mbunge, na baadaye wakaomba wanunue majengo haya. Kwa hiyo niliwauzia. Au nilifanya vibaya? Niliwauzia ili waendelee kutoa huduma jamani. Kwa hiyo nikawauzia wakanunua. Kadiri walivyoendelea kushawishika na wataalamu wetu kwamba waongeze kutoa huduma, leo napenda niseme, mkuu wa mkoa, tumefarijika kwamba sasa kutoka zahanati sasa ni kituo cha afya. Mungu awabariki, asanteni sana. Tunashukuru kwa huduma ambazo zitaendelea kutolewa hapa, na tumepita tumeona humo ndani chini ya uongozi wako ambaye ni mgeni rasmi, walikuwa wanapita wanatuonyesha hatua kwa hatua hapa chumba kitafanya nini na kadhalika na nini. Kumeboreshwa majengo haya, yameboreshwa humo ndani. Unadhani unaweza sasa huwezi kusema ulazwe kwa sababu sio mgonjwa. Mpaka nimewaambia kwamba hata siku na mimi nikiugua hapa nije nilazwe hapa. Pako vizuri. Hongereni sana. Ombi langu moja tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni rasmi, na nyinyi Marie Stopes, niwaombe wagonjwa wetu wanapokuja hapa tusitangulie kwanza fedha mbele. Narudia, wagonjwa wetu wanapokuja kulazwa wakati fulani tusitangulie fedha mbele. Pamoja huduma ni gharama, ni kweli tunatakiwa kulipia, lakini wakati fulani mtu amekurupuka usiku, amesikia mtoto amepata moto, amekurupuka kumleta hapa, au mgonjwa yoyote, fedha amesahau, si ndio? Tusiseme kalete kwanza fedha ili ndio uhudumiwe. Hapana, aendelee kutibiwa alafu baadaye atafuata fedha ili aje atibiwe. Sipendi kuweka mfano mtu fulani miaka fulani alikufa, kama mnamkumbuka Mbaraka alikufa ni kwa sababu alipokwenda alipopata ajali, alipopelekwa kwenye huduma walimwambia fedha mbele. Mpaka zikaji ikawa imepita muda, damu imevuja sana, alifariki. Kwa hiyo isiwe hivyo kwa kituo chetu cha Marie Stopes. Ahudumiwe, fedha zitafuata. Hapo vipi? Baada ya maelezo haya, nishukuru pia serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo na yenyewe imeendelea kuunga mkono jitihada kubwa sana zinafanywa juu ya afya na mambo mengine, na kama alivyosema mganga mkuu wetu wa mkoa kwamba kituo hiki sasa kimepata daktari bingwa.
Unajua sisi wagonjwa hatuelewi bingwa ni nani na sie bingwa ni nani. Sisi tukienda kutibiwa tunasema tumetibiwa na daktari. Yoyote tunayeona amevaa nguo nyeupe tunasema tumetibiwa na daktari. Sasa kwa ufafanuzi huu leo tumepata la kwamba katika vituo vyote au katika mkoa mzima daktari bingwa yuko wapi? Marie Stopes. Na wewe bingwa, nikuombe usijiinue mabega. Kwa ubingwa wako uwe bingwa kwa kututibu. Mungu amekupitishia wewe uwe bingwa, uje Makambako ufanye nini? Utuhudumie, ufanye nini? Ututibu. Nikuone kwa sura bwana. Wewe bingwa yuko wapi? Anahudumia wagonjwa. Hii ndio ubingwa, huo ndio sawa sawa. Ameacha kuja hapa, amekwenda kwenye ubingwa kuonesha. Tumpigie makofi. Utamuona. Na tunaiomba serikali pia iendelee kusomesha madaktari bingwa ili tuwe na mabingwa zaidi. Imani yangu kwamba wananchi wa Makambako kupitia sisi tulioko hapa tunatoka na furaha kwamba Marie Stopes na wewe unayekwenda Canada tupelekee salamu kwamba tumefarijika, tumefurahi sana. Na kufurahi ndio kama hivyo unaona tumefurahi. Mimi ndio kwa niaba ya hawa tumefurahi sana. Utambrief. Baada ya maelezo haya, yani ningeweza kusema lugha nyingine, sasa sisi lugha yetu ni ya Kiswahili. Niwa tuongeze sana.
In Tanzania, we are proud partners of the government of Tanzania, and we work very closely with the Ministry of Health and the President's Office, Bioraj, to advance our common goals of improving the health and well-being of women and girls in Tanzania. Marie Stopes Tanzania provides services and information on health, particularly sexual and reproductive health. And we work in all the regions of this country, including Zanzibar, and we provide services through multiple channels. As some of my previous speakers mentioned, we have outreach teams. We also provide support to public sector in our public sector strengthening program. We have embedded nurses, and then of course we have centers. We have 8 centers, and today we are proud that Makambako will be joining us as the 9th center in our network. In the year 2021, my colleagues and MST served over 1.3 million clients with high quality sexual and reproductive health services. We are today the largest provider of long-acting family planning methods in the country. And we work very closely with, as I said, with the health systems. And our teams provide services in over 5,600 public health facilities all over the country, including the Njombe region and Makambako district.